Na mchezo umemalizika, ushindi kwa Simba Sports Club. Na nyie kama wadau, ni furaha gani mlionayo muweze kuieleza, lakini pia mshare na shabiki wenzenu ambao wamebaki manyumbani?
Sisi kama mashabiki wa Simba, najua kila mwana Simba ameenjoy kwa sababu kwanza sisi tushazoea, na ndio maana kabla ya awali tumeongea mchana tukawaambia kuna Simba mbili, kuna Simba ya ligi kuu, kuna Simba ya kimataifa. Unapokutana na Simba ya kimataifa, yani kivyo vyote lazima ukae. Unapokutana na Simba ya ligi kuu, ile tunakufunga kinyonge kwa sababu tunakutana na wale butubutu. Unajua, yani kila butu butu butu, kwa hiyo inakuwa biliani hamna. Of course nyewe wenyewe mmeona pira biliani limepigwa pasi takriban milioni 4. Sina, yani najua mtahesabu wenyewe, lakini pasi zimepigwa nyingi. Na washukuru Mungu kwamba Dejan hakuingia dakika 10. Angeingia dakika 10 baba, sijui huyo mzungu na ile staili yake ya hivi, sijui ilikuwa balaa. Yani washukuru hivyo kaingia yani dakika kama 5 hivi, yani of course imeniuma, ila Dejan angeingia dakika 80 ile. Yani leo sasa hivi tungekuwa tunafanya hivi, maana ingekuwa 3. Umeona? Kwa kila mwana Simba ameenjoy.
Unatembea mtaani unalinga yani.
Sijui yani kwa mwana Simba ambaye haja enjoy mpira, maana yake huyo labda alikuwa nyumbani ndio kaja sasa hivi.
Yaani la la. La. Ni la.
Kwa hiyo kwa saizi Boko na Dejan ambaye ndio mzungu mwenyewe unazungumzia, wewe unaona nani bora kwako kwa saizi? Kwa saizi tunapoongea.
Yani Boko ana heshima yake. Yani ukija kwenye masuala ya Boko, Boko ana heshima yake. Na ndio maana hata asipocheza ndio mchezaji kwanza anayeumia akiwa nje. Yani anaumia, anatamani kweli kucheza, lakini kwa sababu yuko Dejan, yuko Moses Phiri, baba una Phiri baba, Boko acha tulie kidogo. Yani najua Boko mwenyewe haumii kivile, kwa sababu mwenyewe anaona kwamba Phiri anajua. Na ukitaka kujua Phiri anajua, waulize Yanga. Yanga anamjua Moses Phiri brother. Angalia goli alilofunga lile pale. Nani? Mayele ni forward mzuri, lakini hajawahi kufunga goli kama lile la pili la Moses Phili.
Mashabiki wa Simba inasemekana hamna kifua. Siku ile umefungwa mkapiga fujo, Matola aondoke, Matola aondoke. Leo yupo na mmepata tena ushindi. Unazungumzaje?
Sisi kwa kweli tuliumia, hatukatai kwamba tuliongea kauli hiyo kwamba Matola aondoke, tuliongea. Kwa nini tuliongea? Kwa sababu unapokuwa na mwalimu hata darasani, manake mwalimu lazima wajue wanafunzi wake. Leo anapokosekana Mkude aiza Akpan, kwa maana hiyo mwalimu inabidi ujiongeze. Sasa sina Mkude, sina Akpan, namweka nani? Uwezo ukamweka Mzamiru benchi ni wakati hauna Mkude, hauna Akpan. Kwa kile kitu kilituasi, yani tuliumia kwa sababu tunakaa kwamba yule mwalimu kwamba hana fikra kwamba sina Mkude, sina Akpan, anatuwekea Kanuti. Kweli ni mzuri, hatukatai, lakini sasa linapokuja swala huna Mkude, huna Akpan, pale Mzamiru kivyo vyote vile Mzamiru anahusika, kwa sababu huwezi ukamwacha Kanuti awalinde mabeki, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana Mgunda toka ametua pale, kwa nini anamwanzisha Mzamiru Yassin? Kwa sababu anajua sina Mkude, sina Akpan, kwa nini nimweke Mzamiru benchi? Na wakati Mzamiru ile namba ndo namba yake sasa. Kwa sababu pale anavyokuwa na kichafua pale, Kanuti kazi yake kuchukua biliani kumpa Chama, Chama atampa Okra, Okra atampa Sako. Baba ni balaa. Phiri kazi yake kutikisa nyavu tu hivi.
Wewe bwana, wakati unajiandaa kutoka nyumbani umebeba mdoli wako, mdoli una Young Africans, labda pengine ulikuwa unaashiria nini na tunaona umeonekana mtoto, labda ulikuwa na maana gani katika mdoli huo?
Huu mdoli kwamba wanayanga wenyewe wanajua kwamba huu lazima ni ubebe, kwa sababu kila siku hata wakibeba ubingwa leo, lakini kwamba mimi ndo nawabeba. Kwa sababu gani? Wamebeba ubingwa, au sio? Sasa hivi kulikuwa na timu 4, Geita kashatoka. Ni kwa sababu ya nani hapo? Kwa sababu ya Simba. Kwa kivyo vyote lazima nije naye, na hata akibeba ubingwa bado nitaendelea kuwabeba, kwa sababu ile timu waliocheza nayo ile inakaa Vingunguti.
Tutaendelea kuwabeba. Kuwabeba.
Mpaka sasa hivi hawajapanda ndege, hawana nauli, wako Vingunguti hapo Buguruni. Kwa maana hiyo sasa wanaenda kukutana naye sasa huyo mbeleni. Wakivuka hapo sasa ndo naanza kuambia kweli hapa wamekuwa. Yaani hata Mayele apige 6 si 7, mimi kwangu hainistui kwa sababu kafanya hivyo Kagere mara kibao sana, kachukua mipira ya watu, unajua. Kwa of course mimi lazima niwabebe kwa sababu yani siwezi kuacha kuwabeba kwa sababu nishazoea. Na huu ni mwaka wa 5 hivi naendelea kuwabeba.
Lakini kumbeba mtoto ni ishara kwamba unampenda.
Nampenda, yani mtu yote yule lazima mpende. Uongo jamani? Kuna mtu asiyependa mtoto?
Nini kweli?
Sio kwamba Yanga anawachukia, hapana. Yanga mimi nawapenda, na mara nyingi mimi mwana michezo, Yanga mimi nakuja kuangalia sana mara nyingi. Of course kwamba kinachoniuma kwamba unacheza na mtu ambaye anacheza dakika 45 ameshachoka, hata shoot on target moja hamna. Kwa kweli ile kitu kwamba inaniuma kumfunga goli 9 ile ni dharau. Mimi nimecheza na Mbabane Swallows, nawakumbusha jamani, Nimecheza naye hapa, nimemfuata kwake, nimemtia 4. Vile ndio inavyotakiwa. Sasa ukienda kwake unatia 4, sasa kacheza naye hapa hapa. Sasa sielewi mgeni nani, mwenyeji nani. Hata wewe mwenyewe nikikuuliza utaniambia mwenyeji mgeni nani. Kwa sababu wote wamechezea hapo hapo. Na kamzalilisha, yani tuseme kamzalilisha. Hajamfunga kihalali yule mtoto. Kwa sababu anacheza dakika 45 kashachoka. Dakika 45 ndani ya dakika 6 mtu kashapigwa goli 3. Sasa hiyo ni timu vuvuzela.
Yaani kwa kifupi tuseme, nikusaidie ndugu yangu. Ile timu iliyocheza naye jana ndugu zetu naifananisha na timu moja ipo wilayani kule Ulanga, kuna timu moja inaitwa Mazabau FC. Na naamini hata wale ndugu zangu Mazabau FC ukiwaleta hapa kucheza na Yanga, Yanga bado wanakoga. Kwa sababu gani? Mtu ametoka Sudani, amekuja na gari, ametumia siku ngapi njiani hajafanya mazoezi.
5.
Anakuja hapa, anacheza mechi, unamfunga sehemu ya kulala ana. Itabidi akalazwe Jangwani. Jana huyo huyo wamempiga tena 5. Yaani saa mtu unamlisha chakula chako, nyumba ya kulala ya kwako, utakosa kumwadhibu jamani. Kwa kifupi wenzetu bwana wasijisifie kwa ule mchezo wa jana. Yaani wasijisifie. Yaani ni sawa wametumia nyundo kumpiga mende. Yaani wasijisifie. Mimi ni maizi hapo tu yani.
Shukrani bwana.
Poa poa.
Sawa sawa, asante.